Ndio anapokuja kujenga hiyo nyumba iliyokubali kuipokea neno la Mungu kwa imani, si ndio? Anaanza kuondoa. Wapendwa, yaani mimi ninashangaa kama hata huyo binti naona sasa hivi simuone, si kwa wapi. Nimfuatilie. Mimi najua nikiangalia hivi, najua anaenda kubadilika, anaenda kuinuliwa. Kaa kwenye utakatifu sasa. Endelea kujichochea hapo sasa. Mungu afanye. Sasa wanapokaribiaga ndio wanapoanguka eti. Makaribia kuzipata baraka. Anakuja kwa mtego chali cha meza hata kugeuka anashindwa. Sasa unajiuliza. Marko 10:46. Sasa tuone wao wanafunzi wakiwa na msafara wa Yesu na hao wanafunzi. Walikuwa na wanafunzi na makundi, si ndio? Na kanisani ni hivyo hivyo. Kuna wanafunzi wa mchungaji Elias, lakini kuna washirika makundi, sawa? Wale wa nje sasa. Sasa sijajua hapa aliyekuwa anamkemea ni nani? Anamwambia nyamaza, usitupigie kelele. Endelea msomaji wangu.
Marko 10:46.
Na hapa alisikia habari za Yesu. Endelea msomaji wangu.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa.
Kemea. Wakamwambiaje?
Ili anyamaze.
Ili anyamaze.
Lakini alizidi kupaza sauti.
Yeye hakusikiliza kelele za watu. Akazidi kupata sauti, mwana wa Daudi ulifanya nini?
Unirehemu.
Unirehemu. Endelea.
Yesu akasimama.
Yesu akasimama.
Akasema.
Kwa nini Yesu alisimama? Akasema mwiteni. Maana yake aliona imani kwamba pamoja na kuzuiliwa, pamoja na kusemwa, nitaendelea kupaza sauti yangu mpaka nimepata ninachokitaka. Endelea msomaji wangu.
Mwiteni.
Mwiteni.
Wakamwita yule kipofu.
Sasa walimuita watu gani? Wale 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 msafara wa Yesu.
Amen.
Wakamwita.
Wakamwambia, jipe moyo.
Wakamwambia, Wanamtia na moyo kama jipe moyo. Hao hao wanaokuambia hujaokoka, hao hao wanakuambia dini gani, hao hao. Na wengine wanaonaga madhehebu yao ndio yana Mungu. Yaani watu wamefungwa. Yaani madini makanisa yao ndio yana Mungu, wengine hawana. Hizi ni principles za kiroho, kwa sababu ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Huyu mtu aliyezaliwa mara ya pili lazima badiliko lionekane. Kama hakuna badiliko, wewe ni mpagani. Kuingia kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni. Na hii ndio inachanganya washirika wa leo. Wakisikia taarifa za mtu, wakisikia mwingine kadondoka na wengine watamani kudondoka. Hawa hawajazaliwa, au kama wamezaliwa bado hawana kifua au bado hawana stamina, kwa sababu kanisani ni sehemu ya karakana, wanakuja kutengenezwa. Na nahubiri injili hii, wanaosikia kwa imani ndio wanaobadilishwa, sio wote. Wanasaidia sana. Nimemaliza. Wakamwambia anakuita, malizia hapo. Fanya haraka.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, Anakuita.
Wakamwita yule kipofu. Jipe moyo, inuka. Anakuita.
Amen.
Ana Alivyoendelea pale mbele anasema akaambiwa hapo kuna sema akasema akaruka.
kuita. Akatupa vazi lake.
Anapiga imagine huyu ni kipofu ila amesikia ni mwanaume sauti yake.
Amen.
Anasema come on.
Yes.
Na hapo naona kama jamaa alikuwa na ngwana, maana yake ngwana. Hata maisha yetu tunapomkaribia mwanaume tutabadilika, hata kuvaa maana yake kila level kuna vazi alikuwa nalo la omba omba alilivua. Endelea kusema. Akalitupa kule koti, kama ni koti maana yake alilitupa namna hii, akaona ili vazi la kizamani, halafu akabaki yuko fresh, akavalisha vazi lingine, halafu akamkaribia mwanaume akamwambia wataka ni pamoja na kumsogelea Yesu ana maswali tena, maana yake yamkini kutokuona kwake haina shida. Haleluya. Akamwambia wataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Alipoambiwa imani yako imekufanya nini? Akasema hitaji la moyo wake. Maana yake baada ya kusema hitaji la moyo wake akapokea anachotaka. Sasa nataka nikueleze, nataka nigeuze kidogo bei yake. Sema bei yake. Bei yake pamoja katika safari hii ya kwenda kwa Jehova Rafa, ya kwenda kwa Mungu wetu. Hii safari iko na, wanasema wale wa kule, iko na vizuizi vingi njiani, iko na makwazo kibao. Sawa, haleluya. Ili kidogo itakarasa. Iko na maana, yani vizuizi. Ukimwona mwenzako kadondoka, akidondoka huyu, kazi ya kwako ni kusugua magoti. Baba mwenzetu, wanajeshi wanajifunza kwa wanajeshi wana haleluya. Mwanajeshi akipigwa mwenzake risasi ya mguu, haka sababu madam anapumua, hapana.
Hatutamuacha, tutakwenda naye kwa sababu ni mwenzetu kapigwa njiani. Sasa kanisa lililo hai likisikia mtu ameanguka linalia na kuomboleza, wanasema tayari tumeshaanza kupunguzwa, lazima ndio amekufa huyo. Tukiendelea na sisi kumshambulia tumemuua mara twice. Naye ananielewa ninachokisema. Kwa hiyo lazima kanisa lililo hai linamtegemeza kwenye maombi. Ndio naona mwanajeshi bwana linambeba hapa. Ikifikia hatua naye mzigo umekuwa mzito. Sasa anasema jamani, rafiki yangu sasa hii ngoma nzito, jiokoe mwenyewe, chukua bastola, kufa na wanane. Anapewa bastola, jamaa anaendelea kushambulia. Ndivyo mambo ya kiroho yalivyo. Tunapokutana vikwazo, ukiona mwenzako amekuta mashati, haina sababu kuanza kumshambulia na kusema kwamba ni mwenzetu. Lazima tumrejeshe kwa upendo, tumkumbatie, tumwambie come here, tuko pamoja mtumishi. Na ninachosema haya ndio tutafika mbali, tutafika level Mungu. Wapendwa, nimejifunza vitu vingi katika mambo ya utumishi. Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu kuliko unavyomuelewa. Kuna viwango utafika utanielewa ninachokueleza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kanisa lililo hai lazima nifanye nini? Bwana nimesahau tayari mara. Washirika wake wao wamezaliwa mara ngapi? Mara ya pili kama hawajaliwa. Nakwambia, au kwaya au huduma yoyote, waimbaji wote kama hawakuzaliwa mara ya pili, hawa ni wapagani. Kwa hiyo tarajia inayotokea, usishangae mchungaji, usishangae askofu kupeana mimba na nini, jambo la sisi kawaida kabisa. Sasa kwani shida iko wapi? Si wamechemka, wamekula ugali na mahindi, mili imechemka, mimba zinatembea. Hawakuzaliwa, hawajabadilika huko ndani. Sasa lazima tujaribu kuomba sana Mungu hawa wazaliwe mara ya mchungaji ambaye hajazaliwa mara ya pili, kutembea na washirika ni jambo la kawaida, sababu huko ndani iko shida. Kila kufunga mwenyewe afunge, anataka maombi ya washirika, alafu yeye ndio kuhani. Mungu atusaidie. Maana yake lazima atachemka. Amekula magimbi jamani mpaka Disemba. Napenda sana magimbi sababu mamangu alikuwa analima kule ziwani. Sasa lazima uelewe kwamba haya mambo yapo. Sasa lazima azaliwe. Na nimeliona badiliko mimi mwenyewe kwangu baada ya kutamani kutaka kujua Bwana ameniita kwa kuhani. Mengine tunapata uzoefu kazini mbele kwa mbele. Haya. Tulipokuwa tuko sije mkao ya GCI, tulikuwa tunakwata ya vijana. Maombi hakuna kulala. Kumbe tunajipanga, tunajiandaa kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Na inafika leo tutakuwa tukisema mama, kwa sababu tumejifunza. Roho Mtakatifu alipokuja kwetu akaendelea kufinyanga. Haikuwa rahisi, tulilazimisha mpaka ikatokea. Haya mambo hayatokei tokei tu kirahisi rahisi. Lazima ukubali. Uelewe Yesu alikufa kwa ajili yako. Kanisa lililo hai. Namba 2, sitamaliza, naona niishie tu hapo. Namba 2, sina moja tu hapo. Namba 2. Haya mambo ni matamu. Uhai wa kanisa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kanisa lililo hai linajazwa na Roho Mtakatifu kila kunapoitwa. Wewe umejaa jana, eti leo hataki tena. Unaongezekaje sasa? Lazima tuta disco, lazima uchemke tu. Bwana atusaidie sana. Kanisa la kweli, andika hivyo, kanisa la kweli la Yesu Kristo. Lazima lijazwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lazima lijazwe na, nataka nikupe maandiko ya kujaza Roho Mtakatifu, yako mengi, hata 20 naweza kafika. Ngoja nikupe kama 16 15 hivi haraka haraka. Sijui mtanisomea kusoma kwa muda wenu, si nisome mahali mengine. Ngoja nisome haraka haraka speed. Nakimbia speed alafu nasoma baadhi. Haleluya. Haya. Bwana asifiwe sana. Matendo 1:8. Si mnaifahamu hata nyinyi wasomaji wa CJ. Matendo 2:1-4. Matendo 8:16-21. Matendo 9:17. Korinto wa kwanza 14:1-18. Umeenda speed? Narudia. Matendo 1:8-1. Matendo 2:1-4-2. Matendo 3, Matendo 8:16-21, sio 3. Sasa mwingine anakuwa anasema wewe unasoma sawa? Maana changanya. Nikisema nimesema 3 baadaye nikachanganya. Kwa hiyo nimefika ngapi hapo? 3, si ndio? Matendo 8:16-21. Namba 4 unasema 4. Wewe unasema tu 4, sio kusoma, unasema 4. 4. Ah, twende sasa. Matendo 9:17. Wakorintho wa kwanza ngapi? Wakorintho wa kwanza umeelewa 14:18. Matendo 10:44-47 uko vizuri. 7 Matendo 19:1 hadi 2 uko vizuri. 15 Yohana 26. Yohana 16:8.
10,
Yohana 14:16 hadi 19.
11,
Uko vizuri. Luka 24:49.
12,
Isaya 44:43.
13,
Zaburi Zakaria 4:6.
14,
Yohana 7:37 hadi 39.
15,
Matendo 2:39.
16,
Efeso 6, Efeso 5:18.
17.
17 nimepiga hapo. Sasa si ndio? Tunarudi sasa. Nitakutajia kusoma sasa. Utanielewa tu leo vizuri. Yaani hapa nasikia kuchemka sio vya kawaida. Yaani kama nimezama kwenye dimbwi la maji. Haleluya. Upako wa kuwaletea juu yenu ahadi ya Baba.
Ahadi ya Baba yangu.
Mimi si mchungaji hapa. Nitaweka mikono leo na wengine leo Jumapili niliweka walijaa, si ndio? Na wengine hawajawahi, leo utajaa katika jina la Yesu. Na waletea ahadi ya Yesu. Ahadi alisema pamoja na kujazwa nini? Roho Mtakatifu. Huu ndio msaada wa Mkristo na hata leo hai limejazwa na nguvu za Mungu. Endelea.
Anasema, lakini kaeni humu mjini
Mkae hapa Sayuni kwanza mpaka mvikwe uweze.
mpaka mvikwe uwezo.
Maana yake huwezi kwenda kwanza kuhubiri hujavikwa uweza. Wewe utatoka tu siku moja utakunja ngumi kule. Kabisa. Mwambia sasa, oh, mama yangu kweli umeokoka wewe? Sijaamini Bwana. Waliokoka wako hivi. Umeonaje? Haleluya. Ngoja nimweke Yesu pembeni. Tayari hujapata process kwa sababu bado ujazwe hii nguvu kwanza. Maana yake uwe na moyo tu na roho umpige ndani. Uwe na kuwachukulia watu poa tu. Hata akisema chizi sawa. Kwa sababu ni kweli, sasa amesema yeye. Sema huna akili, wewe mwambie nina akili kuliko wewe. Moyoni lakini usimjibu. Maana ukimjibu nini unashindana naye umefeli. Umefeli. Haleluya. Somee Efeso 5:18.
Naye anasema,
Haraka haraka.
tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi,
Tena msilewe kwa mvinyo. Ambapo leo wachungaji na wote wanasema kunywa kidogo usilewe. Wewe ni mchungaji kweli? Kunywa kidogo usilewe, usivuruga akili. Upunguze kidogo mawazo. Unapunguza mawazo ndio unayaongeza. Endelea.
bali mjazwe Roho.
Bali tujazwe Roho. Tusilewe. Sasa nikawa siku moja tembea nikasema, sasa nani kalifananisha? Tukijazwa Roho ni kama jamaa aliyeelewa. Sasa hebu tufanye kinyume chake. Sio unamuona mlevi? Sasa mwanangu vipi? Oya. Naona uko fresh. Umetoka church. Church leo liko bomba. Anakwambia mlevi. Sasa wewe ukijazwa ni ka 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 di di, yaani unakuwa ni mtu. Yaani kama ni kama unaona ile frequency natafuta nani? Ikija kunasa. Ti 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 ti. Huko kwenye Mungu alijibu maombi ya Elia. Mungu alijibu maombi ya Danieli. Mungu alijibu maombi ya kina Mesha, kina nani? Abednego. Akajibu. Mungu anajibu maombi. Haleluya. Sasa wewe ni lipi Mungu uliomba hajakujibu? Kwa sababu pengine una shida wewe. Kwanza una imani, hujazaliwa mara ya pili. Nani atakujibu sasa? Bwana tusaidie sana. Namba 3, namba 4, si ndio? Namba 4 ni kazi. Ni kanisa lenye ibada. Uhai wa kanisa ni kanisa lenye nini? Ina ibada. Lakini ibada ziko za aina nyingi hapa. Kuna ibada ya kusanyiko kama hii, si ndio jamani? Kila sehemu msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nini? Ya wengine. Lakini kusanyiko la ibada. Kuna ibada ya moyoni. Kama leo ni jana niliimba sana na asubuhi nimeimba sana ndani. Naimba huko ndani, naona kuna ushindi. Naona kuna utukufu. Kuna mambo ambayo Mungu anasikia. Unajua hii amani Mungu anatupa tofauti na amani anatoa wanadamu. Yaani amani ya Kristo ni ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa lenye nini? Lenye ibada. Matendo 3:1. Hatujasoma kule kwa sababu ya muda. Tuanze sasa. Narudia sasa, narudia, nimekumbuka. Isaya 43:26. Nimekumbushwa na Roho Mtakatifu. Maana nataka kwenda spidi hata bila kusoma. Wengine wanasema mchungaji bwana imba tu sasa, anaimba tu ametuacha. Leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Mbona msome? Hata kama yaani watu wanachelewa. Na mwingine afungue Isaya 41:21. Isaya 43:26.
Isaya 43:26, neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako,
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako. Hapo ni ndani ya maombi upate kupewa.
haki yako.
Nenda 41:21, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Tunahubiri pamoja.
21, neno la Mungu linasema, haya, leteni maneno yenu,
Haya, leteni maneno yenu, yaani lete maneno yako kwa Mungu. Haleluya. Lipi linakusumbua? Lipi linakutatiza? Lete kwa Jehova ndani ya maombi. Sema, endelea.
asema Bwana.
Asema Bwana. Ubarikiwe sana. Nenda pale tusomee, tusomee, tusomee. Tusomee Luka 18:1. Na mwingine andae Efeso 6:18. Haraka haraka sasa. Na kusema hivyo mwingine angeandaa tukaenda, nimewaacha mpaka wengine.
18:1,
Hii speed imewaacha njiani.
18:1,
Kama ni mtihani wa kuandika umefeli.
Luka 18:1, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala hapo ni mmoja, ni wote, msikate. 26.
26:26, neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, tarudia, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe,
Usoma Mathayo ngapi?
Mathayo 26:26.
Sawa, tuendelee.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi ondoleo la
Akashukuru. Akisema imwagikao kwa ajili ya Yesu amekufa kwa ajili yetu. Haleluya. Tukiishia hapo. Twende pointi namba 4. Na angalia nini kanisa lenye ibada.
Nataka kuninyamazisha kufika kwenye hatima yangu. Ni e Bwana, yasiwe na nafasi kwenye sikio langu la ndani, niyapuuze. Hata wewe Bwana Yesu, kuna maswali mengine uliulizwa ukanyamaza kimya. Nifundishe kukaa kimya Bwana. Nifundishe, mwambie Bwana akufundishe kukaa kimya. Bwana akufundishe kukaa kimya. Mengine sio ya kuwa mwandishi wa habari. Haujaajiriwa, haujaajiriwa. Wewe fanya lengo la Bwana ili Bwana akutukuze. Sema asante Yesu. Hapo uliposema tayari wengine hapo naona wanaanza kuhudumiwa. Jinsi unavyojiandaa moyo wako ndivyo unavyopokea mapema. Unapokuwa na mashaka, naona wengine tayari wameshaanza kuhudumiwa, ila wewe unaweka moyo wako mgumu kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Uliposema Baba nisamehe, tayari hapa Bwana ameshakusamehe. Hata kuhesabia hatia tena, hata kuhesabia tena kuanzia leo hutakirudia tena makosa. Mungu anasema hayuko radhi na wapumbavu. Usirudie tena kutenda dhambi, hiyo roho itakurudia tena. Tena Biblia inasema Roho Mtakatifu anakiingia kwako atafukuza wapangaji wote. Leo anashuka, leo anashuka. Yes.
Anaweza, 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 anaweza.
Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, unasema asante, asante. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Baba. Pokea nguvu ya Baba. Pokea nguvu ya Baba. Pokea kipawa. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Max, Bwana amekuleta hapa. Pokea uwezesho mkubwa wa kufurika, wa kufurika. Hajakuleta kwa hasara. Liko jambo utafanya, liko jambo utafanya, hata kutumia utashangaa. Wewe omba. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, sema asante, usishangae. Mbona mnashangaa? Mnafanya mioyo yenu kuwa migumu, ndio maana hamjazwi. Mungu yuko tayari kutujaza, ndio msaada, ndio zawadi ya pekee wapendwa. Tushinde changamoto, tuingie mwaka huu kwa ushindi, tuingie mwaka huu kwa ushindi. Usifanye haraka. Pamoja na magumu unayopitia, Roho Mtakatifu yuko kukujaza. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea neema ya kuongezeka, pokea neema ya kuongezeka, pokea neema ya kuongezeka, pokea neema ya kuongezeka, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu ujae na kufurika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Pokea.
Pokea, pokea nguvu ya kuongezeka. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Moto, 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 moto. Pokea nguvu ya Baba. Pokea nguvu ya Baba ushinde majaribu. Usika maana nafsi yako imeinama. Leo popote nafsi yako imefungiwa, naifungua. Pokea kibali, pokea kibali. Upate kibali kwenye ndoa yako, upate kibali. Roho Mtakatifu. Thank you, Jesus. Pokea nguvu ya kufurika mama. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ongezeka, ongezeka kujaa. Bwana kuinue, Bwana kuinue. Pokea, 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 pokea. Endelea kuimba. Bwana amenyamaza. Watu wanafurika hapa. Watu wanapokea nguvu ya Baba. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Hey, ya. Moto! Moto! Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Pokea kipawa. Kanisa lililo hai linaomba, kanisa lenye nguvu, lenye uhai linapokea kuongezeka, ongezeka kiroho, ongezeka kufurika. Pokea, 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 pokea mafuriko, pokea mafuriko. Bwana ameona moyo wako, akujaze, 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 atetee maisha yako, akujaze, akujaze. Pokea. Thank you, Father. Pokea, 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 pokea mafuriko. Pokea, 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 pokea mafuriko. Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, wajaze watoto wako. Yesu pita, Yesu. Mtoto, mtoto, mtoto. Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita. Pepo, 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 pepo zote nasafisha, na ngoja, ngoja, na ngoja, na ngoja. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Pokea, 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 pokea.
Mtakatifu, Yesu tubatize, Yesu tubatize, Yesu tubatize. Ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako. Tubatize, tubatize wote, tubatize Roho Mtakatifu, tubatize Yesu, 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 tubatize Yesu. Hii ni ahadi yako, ni ahadi yako. Umesema ahadi umeikuza kuliko jina lako. Tujaze, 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 ya. Tujaze, tujaze. Mioyo yetu iko tayari, mioyo yetu iko tayari, mioyo yetu imefunguka, mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu Bwana, tunakufurahia, tunakufurahia Bwana, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Mioyo yetu iko wazi, tumefungua mioyo yetu kwa ajili yako Baba. Tujaze, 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 tusichoke, tujaze, tusichoke, tujaze, tusichoke, tujaze Roho Bwana. Endelea kutujaza Bwana, endelea kutujaza. Tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tuna haja na wewe. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, endelea kutujaza, endelea kutujaza, endelea kutujaza. Ya. Mioyo yetu Baba iko wazi, ina shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, bila wewe hatuwezi. Tujaze, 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 tujaze. Ya. Wingu la utukufu, wingu la Roho Mtakatifu, wingu la neema, tunaomba, tunaomba Bwana, tujaze, tujaze, tujaze.
Tujaze, tunahitaji, tujaze, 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 tufurike, jaza, tujaze, tujaze, tusichoke, tujaze, tusichoke, ya, ipa mama wa mama, tujaze, tusichoke, tujaze, tusichoke, tujaze, tusichoke, tujaze, tusichoke, tujaze, tuendelee, tujaze, tuendelee, kwa jina la Yesu.
Mtoto wako kwa jina la Yesu. Bwana,
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha juu mikono, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Ya. Ika mama, ika mama, ika mama, ika mama, ika mama, ika, tujaze, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho wa Bwana, tujaze Roho Mtakatifu,
Toka, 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 pokea nguvu ya Baba, pokea nguvu ya Baba, pokea ahadi ya Baba, pokea nguvu ya Baba kwa jina la Yesu.
tujaze Roho Mtakatifu, tujaze, tujaze, tusichoke. Ya. Mbele yako, nyosha mikono yako, yako, weka moyo wako tayari, moyo wako ufungue kwa Bwana, moyo wako uweke vizuri kwa Bwana, fungua moyo wako kwa Bwana.
Pokea ujazo, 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 pokea ujazo Baba, ufurike, uongezeke, uongezeke kanisa, katika
Roho Mtakatifu asikupite, mwambie Roho Mtakatifu asikupite, mwambie Roho Mtakatifu asikupite, anajaza wengine na mimi usinipite. Mwambie Roho Mtakatifu akujaze, mwambie asikupite, mwambie Roho Mtakatifu akujaze na mimi nione unapoona wengine, Roho Mtakatifu na mimi unijaze, unijaze, unijaze. Mwambie Roho Mtakatifu akujaze na wewe, akujaze na wewe, Roho Mtakatifu akujaze na wewe, akujaze na wewe, akujaze na wewe, akujaze na wewe. Weka shauku, weka shauku, fungua moyo wako, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiinue kwa Bwana. Moyo wako weke wazi, moyo wako weke wazi, moyo wako fungue, moyo wako fungue.
Pokea nguvu,
Roho Mtakatifu anasema mioyo yenu ikiwa wazi nitaingia ndani, mioyo yenu ikiwa wazi nitaingia ndani. Roho Mtakatifu, tujaze wote, tujaze wote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ika mama mama, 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 ika mama mama. Roho Mtakatifu, tujaze, tujaze wote, tujaze wote, tujaze tusichoke, tujaze tusichoke, tujaze tusichoke. Roho Mtakatifu, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uzima wetu, Roho Mtakatifu, uzima wetu, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakulilia, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Ujaze,